Baridi. Mstari wa 8.
Arukia mstari wa 10.
Mstari wa 10. Hata wazunguke uchi pasipo mavazi, uchi
Wanazunguka nini?
Uchi, mavazi
Pasipo nini?
mavazi,
Kweli wapo watu wanaozunguka uchi au hawapo?
wapo.
Biblia imesema,
nao wakiwa na njaa huchukua miganda, hushindika mafuta ndani ya makuta ya watu hao.
Isaya 47 mstari wa 3 na wa 4. Twende haraka haraka hapo.
Amina. Isaya 47 mstari wa 3 na 4.
Mstari wa 3 na wa 4. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, uchi wako
Neno la Bwana linasema. Soma, uchi wako utafunuliwa.
utafunuliwa, naam, aibu yako itaonekana.
Aibu yako itaonekana.
Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote.
Nitalipa kisasi.
Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndiyo jina lake.
Twende 48 na twende 58 mstari wa 7. Unaandika andika, hadi maandiko atakusaidia wewe. Baadaye utakuja uombe na katibu, omba, unakosa hata cha kuombea.
58 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo.
Umvike nini?
Nguo.
Oh.
Usimcheke.
Amen.
Amen.
Wewe unaicheka mtu siku hizi fulani kaishiwa, hana hata nguo za kubadilisha. Wewe ndugu, Mungu sio wa kwako peke yako.
Amen.
Narudia tena, Mungu sio wa kwako peke yako.
Amen.
Amen.
Mungu sio wa kwako peke yako.
Amen.
Usimcheke mtu kwa sababu eti hana cha kubadilisha ukamcheka.
Amina.
Hawa watoto mnaona hapa kama waeleweki eleweki, kesho kuja kukutana naye huyo tena ndio ajifanya hakujui.
Amen.
Wameshapendeza na tupia tu nywele za hivi yani.
Amen.
Lakini kwa unamuona hafai kwamba huyu alikuwa ananyoaga kipara.
Amen.
Hana hela hata saluni. Mungu sio kwako peke yako ndugu. Na hela haziendi kwa mtu mmoja.
Amen.
Mungu
Amina.
Amina.
anatoa riziki kwa wote. Bwana Yesu
Amen.
Amen.
asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo.
Amen.
Amen.
Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea.
Maombolezo
Sura ya kwanza. Kwa nini kimeandikwa maombolezo?
sura ya kwanza.
Wakati unafunua. Kwa nini kimeandikwa maombolezo? Kwa sababu ifike kipindi lazima uomboleze kwa sababu ya uzao wako, uomboleze kwa sababu ya taifa lako.
Amen.
Endelea.
Yerusalemu amefanya dhambi sana.
Mstari wa 8 na kuendelea.
Ndiyo. Yerusalemu amefanya dhambi sana. Kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu. Wote waliomheshimu wanamdharau,
Wote waliomheshimu wamemdharau.
kwa sababu wameona uchi wake.
Amen.
Umeona hiyo?
Yes.
Kwa sababu wanamdharau kwa sababu gani?
Wameona uchi wake.
Wameona uchi wake.
Yaani maandiko machache ambayo nimekupa, lakini maandiko yapo zaidi ya 50, yaani zaidi ya 50, yapo 59. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa hiyo nakufundisha kitu ambacho nimekifanyia utafiti, nikamuomba Bwana na Mungu akaruhusu nikifundishe kwa sababu ya kwako wewe na kwa sababu ya uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Amina.
Watu wanakudharau kwa sababu kila mmoja anauona uchi wako. Anza kujistiri basi, anza kubadilika.
Amen.
Sahau yaliyopita, anza upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Endelea.
Amen. Wote waliomheshimu wanamdharau kwa sababu wameona uchi wake. Naam, yeye anaugua na kujigeuza aende nyuma. Uchafu wake ulikuwa katika marinda yake.
Unaona hiyo?
Amen.
Wakubwa ndio wameelewa hilo andiko. Hivi kweli kabisa. Kabisa wewe baba wewe, kuna njia ambayo Mungu ameiweka, unatumia njia sio sahihi. Mungu akulaani aisee. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii najua hii video itaishi miaka ya kutosha.
Amen.
Wewe baba wewe unayemwingilia mke wako kinyume na maumbile, Mungu akulaani.
Amen.
Amina.
Acha tabia. Acha tabia. Unatengenezea uzao wako laana. Nani wakuja kuiondoa uzao wako kwenye Sodoma na Gomora? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hiyo ni laana mbaya sana ambao watu wa Sodoma na Gomora walifanya hiyo dhambi.
Ndiyo.
Mungu Akaamua kuteketeza watu wote walikuwepo mule, watu ambao wana hatia. Mtu aliyezaliwa siku hiyo alikuwa na hatia? Mtu aliyezaliwa siku hiyo alikuwa na hatia?
Hapana.
Lakini wenyewe pia walichomwa siku hiyo.
Yes.
Wewe baba, acha kufanya hiki kitendo, ni chukizo mbele za Bwana. Biblia inasema wasiwepo wafiraji.
Amen. Ndio.
Hello?
Amen.
Amen.
Wewe labda ndio usome Biblia ndio maana unaona vitu vya ajabu tunavyoviongea hapa. Leo madhabahuni mtu wa Mungu anaongea nini? Mbingu zimekasirika.
Amen.
Acha dhambi.
Amen.
Acha uovu.
Amen. Amina.
Amina.
Badilika.
Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amina.
Mungu atusaidie.
Yes.
Neno la Mungu linapokuja, unaweza kusema labda alinifundisha mimi.
Ndio.
Ni Mungu amekuona anataka kusaidia.
Amen. Amen.
Amina.
Unaweza kusema mtu wa Mungu labda ananiambia tu, Mungu anataka tubadilike.
Amina.
Amen.
Mimi sifundishi hili kwa kumlenga mtu fulani, narudia tena.
Amen.
Wewe baba unaifanya haya mambo, acha.
Amina.
Amina.
Kabla ghadhabu ya Bwana haijaja. Na wewe mwanamke unayetaka kwa wewe mwenyewe, acha.
Amen.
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 Soma Ezekieli, soma Ezekieli.
Ezekieli. Ezekieli ngapi?
Sura 23.
Ezekieli sura 23 mstari wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili.
Palikuwa na wanawake wangapi?
Wawili.
Hapo sasa nataka nitembee vizuri hapo. Palikuwa na wanawake wangapi?
Wawili.
Wawili, mtu na dada yake.
Binti za mama mmoja.
Binti wa mama
Mmoja.
Mmoja.
Nao walizini huko Misri.
Nao walizini huko Misri.
Yes.
Walizini wakati wa ujana wao.
Walizini wakati wa ujana wao.
Huko vifua vyao vililemewa.
Huko vifua vyao
Vililemewa.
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 Unajua maana yake?
Amen.
Mnajua ni nini?
Amen. Zito.
Vifua.
Vibebeo.
Kwa mabibi, chapa makofi kwa ajili ya mabibi basi.
Amen.
Yaani hivyo unakuta hivyo. Endelea.
Na huko waliabana matiti ya ubikra wao.
Waliabana yale matiti. Ili yaani yameshalemea lakini bado wanafanyaje? Wanaabusti eti.
Wanayabana
Amen.
matiti ya ubikra wao. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola na umbu lake
Ohola. Dada yake yani
Oholiba.
Oholiba.
Wakawa wangu.
Wakawa kwake. Yaani ni wazinzi ni hivyo lakini ni wanani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Wakazaa wana na binti.
Wakazaa watoto yani wa kiume afu na mabinti yani wa kike.
Amen.
Na katika hayo majina yao, Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba.
Samaria ipo Yuda. Endelea.
Amen. Mstari wa 5. Na Ohola alifanya mambo ya kikahaba.
Alifanya mambo
Ya kikahaba.
Ya kikahaba.
ni wa Mungu lakini anafanya mambo gani?
Ya kikahaba.
Ya kikahaba. Kwa yeye sio kahaba ila anafanya mambo
Ya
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 kikahaba.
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 Alipokuwa wangu.
Alipokuwa kwake.
Naye alipenda mno wapenzi wake.
Alipenda mno wapenzi wake
Waashuri jirani zake, jirani zake.
Waashuri,
Waliovikwa samawi.
Yaani kuna yaani huyo huyo. Usipende kuwagawia.
Amen.
Tunza hiyo mali.
Amina.
Amen.
Tunza hiyo thamani yako.
Amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Amen.
Watu wateule wa Ashuru wote pia. Akajitia unajisi
Akajitia unajisi
kwa vinyago vyote vya kila mmoja wa hao aliowapenda.
Yaani kila kidude cha mwanaume kinaitwa kinyago.
Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Amina. Mstari wa 8. Wala hakuyaacha mambo yake ya kikahaba tangu siku za Misri.
Yes.
Ndio.
Kwa maana wakati wa ujana wake walilala naye.
Walilala
Naye.
Amen.
Wakayabana matiti ya ubikra wake.
Yaani wakati wanalala naye wanabana matiti yake.
Wakamwaga uzinzi wao juu yake.
Kisoma ile Biblia nyingine mtacheka. Tusome tu hii.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amen.
Ila tukisoma ile Biblia nyingine
Hatari
Amen.
tusome tu hii.
kabisa baba.
Kwa sababu hiyo nalimtia katika mikono ya wapenzi wake, katika mikono ya Waashuri aliyowapendelea.
Ndio.
Na hawa hawakufunua uchi wake. Wakatwaa wanawe na binti zake. Wakamuua yeye kwa upanga.
Unaona mwisho wake walimuua. Alikuwa amefanya yote, mwisho wake Wakamuua.
Wakamuua.
Mshahara wa dhambi Ni mauti.
ni mauti.
Twende kwa dada mtu.
Amina. Akawa jina la aibu kati ya wanawake.
Ndio.
Kwa maana walitoa hukumu juu yake.
Ndio.
Na umbu lake Oholiba
dada yake sasa.
Akayaona hayo.
Aliyaona hayo.
Walakini alizidi kuharibika.
Lakini alizidi kuharibika Kuliko yeye.
kuliko yeye. Aliwapendelea Waashuri, maliwali na mawaziri jirani
Yule alipendelea tu maliwali, huyu kapendelea watu watatu hadi mawaziri, maliwali,
Jirani zake waliovikwa nguo za shani, wapanda farasi wakipanda farasi zao, wote pia vijana wa kutamanika.
na jirani zake Ndio.
Nikaona ya kuwa ametiwa unajisi. Wote wawili walifuata njia moja. Naye akaongeza uzinzi wake, kwa maana aliona watu waume ambao sura zao zimeandikwa ukutani.
Zimeandikwa ukutani. Yaani wachoraji. Anafika anaona huyu sura yake ni nzuri, anamtafuta. Picha, yani aliziona zile picha akaenda kumtafuta huyo mtu. Ndio maana leo tunaona mtandaoni picha za wanawake wapo uchi, wanaume wapo uchi, mambo ya ajabu ajabu. Kwa anaenda kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Sura za Wakalidayo zilizoandikwa kwa rangi nyekundu, waliofungiwa mikumbuu viunoni mwao na vilemba vilivyotiwa rangi vichwani mwao, wote wakuu wa kuangaliwa, kwa mfano wa wana wa Babeli katika Ukalidayo, katika nchi ya kuzaliwa kwao. Na mara alipowaona aliwapendelea, Akatuma wajumbe kwao.
Akawapendelea. Hadi amewaona tena na mimi akawapendelea. Alafu akatuma wajumbe, namtaka mtu fulani.
Amen. Hata Ukalidayo. Na watu wa Babeli wakamwendea katika kitanda cha mapenzi.
Wakamwendea katika kitanda Kitanda cha mapenzi.
cha mapenzi.
Yaani tunasoma hii Biblia ili uelewe. Ukisoma ile nyingine ndugu, hey, yaliyoandikwa humo yamo.
Wakamtia unajisi kwa uzinzi wao.
Unajisi kwa uzinzi
wao. Akawatia unajisi nao. Kisha roho yake ikafarakana nao.
No. Hadi akishalala na mtu anamchukia. Kuna wangapi wamevunja ndoa?
Wengi.
Wangapi wamevunja ndoa?
Wengi.
Hello.
Amen.
Edison, nisomee kitabu hicho cha Ezekieli sura 16 mstari wa 7 na 8.
Ezekieli 16 mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema, nilikufanya uwe umati mkubwa sana, kama nime
Ukikaa ni hauwezi ukaeleweka yani.
Yes.
Unajua Biblia na masharti yake. Jamani, niwafundishe wakati wanasimama. Niwafundishe kitu kimoja sasa. Yaani neno la Mungu linakuheshimiwa.
Yes.
Ukiwa unasoma Biblia umekaa uelewi.
Kabisa.
Jiweke tu nidhamu. Usio kuona mimi sipendi kukaa jamani, umesikia?
Amen.
Nikikaa pale kwenye sofa nachoka.
Hapana.
Lakini ni kanuni ya Biblia, ukitaka kulisoma usimame.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hata nyumbani kwako mara nyingine unasimama kwa sababu ukisoma umekaa unasinzia. Unajaza Biblia yako mate hapo. Endelea kusoma wewe.
Nasoma kwa jina la Yesu. Anasema nilikufanya uwe umati mkubwa sana.
Mungu alikufanya kuwa watu wengi sana.
Kama mimea inayochipuka shambani, nawe ukakua, ukakomaa na kuvaa mapambo bora sana. Matiti yako yakakomaa,
Matiti yako yakakomaa,
na nywele zako zikakua, lakini bado ulikuwa uchi bila chochote.
Ulikuwa uchi bila chochote. Twende 37, 36. Lukia mstari 36. Twende. Mstari wa 36.
Anasema Bwana mwenye enzi kuu, Bwana mwenye enzi kuu Yehova anasema hivi, Kwa sababu uchi wako umemwagwa na uchi wako umefunuliwa.
Unaona hiyo uchi wako umefanyaje?
Umemwagwa.
Umemwagwa pia umefanyaje?
Na uchi wako umefunuliwa. Ulipokuwa ukifanya ukahaba na wapenzi wako na sanamu zako zote zinazoudhi na kuchukiza.
Kuna vimdoli wa mama wanajua. Lukia mstari wa 37.
Anasema, kwa hiyo ninawakusanya pamoja wapenzi wote ambao umewapa raha, wote uliowapenda na wote uliowachukia, nitawakusanya pamoja dhidi yako kutoka pande zote na kuwafunulia uchi wako. Nao Yes.
kituo kidogo hapo. Sasa wote wanakusanywa ndani ya bibi yako, alafu hizo ni roho.
Ndio.
Zinaanza kukuandama we mtoto, we mjukuu.
Amen.
Wangapi wako tayari kuvunja hii laana? Hii ni laana, nawaambia wazazi, hii ni laana.
Yes.
Uko tayari kuvunja?
Amen.
Shika kitovu. Shika kitovu, vunja hii laana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Laana ya ukahaba.
Ya ukahaba.
Laana ya uzinzi.
Ya uzinzi.
Ondoka kwangu leo.
Ondoka kwangu leo.
Toka kwangu leo.
Toka kwangu leo.
Kwa jina la Yesu.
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 Laana ya umalaya.
Ya umalaya.
Toka kwangu leo.
Toka kwangu leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niache.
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 Mimi na uzao wangu.
Na uzao wangu.
Niache.
Niache.
Mimi na watu wangu.
Na watu wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafuta.
Ninafuta.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninafuta.
Ninafuta.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Laana zote zilizowekewa kwa njia ya damu.
Laana zote Kwa njia ya damu.
Kwa njia ya damu.
Kwa njia ya damu.
Tangu enzi za mabibi na mababu.
Tangu enzi za mabibi Na mababu.
Ninazifuta hizo laana kwa damu ya Yesu.
Ninazifuta hizo laana Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Ninaifuta hiyo laana ya ukahaba kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninaifuta hiyo laana ya ukahaba maisha Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tulia sasa, Mungu akuondolee hiyo laana. Baada ya kuondolewa hiyo laana, utaona kuna vitu vinafunguka vyenyewe.